Umiliki wa kampuni ya sukari ambapo utata kuhusu umiliki wa kampuni ya sukari ya Mumias unaelekea kuyoyoma baada ya pande husika kuendelea kuondoa kesi walizowasilisha mahakamani kufuatia agizo la Rais William Ruto. Kesi iliyowasilishwa na Kimeto and Associates Advocates ya ufilisi wa kampuni hiyo ndiyo ya hivi punde kuondolewa. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Huenda kusudi la Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika kampuni ya sukari ya Mumias likatimia. Hii ni baada ya agizo lake kwa wale waliowasilisha kesi dhidi ya usimamizi wa kampuni hiyo kuziondoa na kuondoka ndani ya kampuni hiyo, la sivyo wakabiliwe vilivyo. Kesi ya ufilisi iliyowasilishwa na Kimeto and Associate Advocates waliokuwa wakidai shilingi milioni 76 kwa kutoa huduma za kisheria kwa kampuni hiyo ndiyo ya hivi punde kuondolewa kotini kupitia notisi kwa mahakama kuu.
Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Siku ya Jumatano, kesi tano zilizowasilishwa dhidi ya usimamizi wa Mumias Sugar ziliondolewa, huku mfanyibiashara Rai akiendelea kukabiliana na masaibu yake ya Mumias Sugar. Amepata pigo jingine baada ya mahakama kuu kutoa agizo la kumtaka kulipa kampuni ya sukari ya Butali zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kesi dhidi ya kampuni ya West Kenya. Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Alfred Mabeya, kampuni ya West Kenya Sugar imeagizwa kulipa faini ya shilingi milioni 507 pamoja na riba ya asilimia 12 kila mwaka kwa miaka 16 ambayo kesi hiyo imekuwa ikiendelea. Mawakili wa kampuni ya West Kenya wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.